Kwa jina nirudia tena kwamba naitwa Charles Makinda, ni mzaliwa wa Malinyi, kijiji cha Malinyi. Lakini kwa kipindi hiki tuna adha ya mto Furua. Tuna adha na mto Furua kwamba umekata umekuja huku kwenye makazi ya watu. Lakini sababu kubwa ya mto kukata ni kutosimamia ile sheria ya mita 60. Sisi kama viongozi na watu wengine hatusimamii kikamilifu, ndio maana tumefikia hapa. Cha kufanya kwa sasa, huu mto hapa litengenezwe kifusi kiwekwe hapa, kikisha wekwa kifusi hapa, itengenezwe namna ya kuchepusha mto huu usije huku, na uwezekano upo. Tufanye survey, tufanye shughuli ya ushirikishwaji, timu ya DC pamoja na viongozi wa vijiji, twende huko kwenye chanzo cha mto tuone kwamba tuna uwezaji kuuchepusha mto Furua. Mto Furua kwa sasa kwa kupita hapa, manake makazi ya mji wa Malinyi yote yanakufa.
Naibu Waziri, naitwa Sebastian Warioba, mkuu wa wilaya Malinyi. Na kwanza tunashukuru sana kwa ziara hii ya kuja kutembelea na kuona athari za mafuriko ambazo zimepata mwaka 2024. Adha imekuwa tangu mwezi Januari mpaka sasa. Ni mwezi Januari kwa sababu katika awamu ya kwanza ilikuwa mwezi barabara hii ya tano ilikatika mapema. Tukawa tumetengeneza njia nyingine mbadala ya kupitia njia barabara ya TARURA. Na baada ya muda mfupi tena barabara ya TARURA nayo ikakatika. Kwa hiyo tukawa tumekuwa kisiwa. Malinyi wa Malinyi wanabaki Malinyi mjini, wanabaki upande mwingine, na upande wa njia panda wanabaki upande mwingine. Tukatumia njia ya mawasiliano kwa njia hii unaiona madaraja ya kutengeneza. Nimeshiriki mwenyewe kutengeneza madaraja na wananchi wangu. Na wamefanya vizuri kabisa, tulikuwa tunapita kwa miguu, kwa pikipiki. Lakini kwa gari haiwezekani mpaka sasa. Mvua kubwa za kama ilivyokuwa imetabiriwa, mvua za El Nino zimeanza mwezi Januari, mwezi wa Disemba mpaka zimenyesha mpaka mwezi wa 5 katikati hapa ndio zimekata hapa. Kama unavyoona hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kweli huu mto Furua umezaa mto unaitwa mto Vimba. Huu ni mto ambao umezaliwa kutokana na mto Furua. Umechepushwa kule juu kuja hapa. Na mtu ni kwa sababu gani? Kwanza mwaka huu mvua zilikuwa ni kubwa mno kuliko miaka mingine yote ya nyuma hapo ya hivi karibuni. Kwa hiyo maji yalikuwa yamezidi kiwango kiasi kwamba hata kuzuia kwa namna hii isingewezekana. Ndio maana yamebomoa makarabati yote haya.
Moja ya eneo ambalo limeathirika sana na mvua za El Nino, mvua ambazo kwa kweli mwaka huu zimenyesha juu ya wastani, mojawapo ni wilaya ya Malinyi, na hapa tulipo ni Malinyi, kijiji cha Misegesi, ambapo mto mkubwa sana Furua umetoka kwenye eneo lake, kwenye njia yake, umehama kabisa, yani ni kama umehama kwenye, unaweza ukasema nyuzi 90 ama 80. Na kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umehama ulikokuwa unaenda, umeenda kabisa kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo umetengeneza utaratibu mwingine kabisa. Kwa hiyo umepita kwenye mashamba, pita kwenye miji ya watu, kwa hiyo unaweza ukapata hiyo changamoto. Na hapa tulipo ndo hasa mto huu umepita, ambapo ni eneo jipya kabisa. Sasa kwa maana hiyo hakuna kabisa mawasiliano kati ya upande huu na njia yote ya kutoka Ifakara kwenda mji wa Malinyi. Kwa hiyo hakuna mawasiliano na athari ni kubwa sana, lakini ilikuwa haiwezekani kurejesha mawasiliano kabla ya kipindi hichi kwa sababu bado maji yalikuwa ni mengi, na bado ungeweza kurejesha leo, kesho yakaondoka, ukarejesha leo yakaondoka. Lakini tunaona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa fedha kwa ajili ya kufanya matengenezo ya dharura, na kinachofanyika hapa ni kurejesha mawasiliano ya dharura ili kuwe na mawasiliano ya magari kupita. Kwa serikali sasa hivi, ambapo mimi nakwenda kushauri serikali, moja ni kwamba pamoja na kwamba kuna mpango wa kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, lakini kuna haja yale maeneo yote ambayo ni korofi yote, maana nimepita yako maeneo ambayo naamini miaka ya nyuma yalikuwa ni makorofi sana, lami ilijengwa, maeneo yale yote yanapitika. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia yale maeneo yote korofi ambayo tumeona kabisa mwaka huu hayawezi kupitika, ukihesabu pengine hayawezi kuzidi 8. Hayo tukiyadhibiti, maana tutakuwa tunapita muda wote. Nadhani hiyo ndio iwe hatua ya kwanza, na yakijengwa yajengwe katika utaratibu ambao yatakwenda kuendana na ujenzi wa lami ambao tunautegemea kuja. Lakini nadhani suluhisho la haraka liwe ni hilo, kwa sababu ujenzi wa lami unachukua muda mrefu. Lakini swala la pili, mtusaidie viongozi wote na wananchi kwamba tusifanye shughuli za kibinadamu kwenye kingo za mito, karibu na mito, tusiharibu mazingira. Na niwahakikishie kwamba wizara yetu ya ujenzi TAMISEMI, wenzetu wa mazingira kwa maana ya NEMC, bonde la mto Kilombero na watu wote wa Wizara ya Maji ambao wanahusika, kutakuwa na timu ambayo tutategemea itaundwa kwa ajili ya kuja kufanya study, yaani kufikiria nini tufanye kuhusu mto Fuluwa. Lakini wape pole kwa changamoto ambayo imeendelea, lakini kwa utulivu ambao wamekuwa nao, serikali imekuja na hapa nimekuja kuangalia hasa hili daraja ili turejeshe mawasiliano. Na mimi na hakika TANROADS wanafanya kazi nzuri sana, wamekuwa msaada mkubwa sana, na tumekubaliana nao itakapokuwa inafika Jumamosi ya wiki inayofuata, make wiki moja, magari yaanze kupita hapa kwenda Malinyi. Wakati huo tunatafuta fedha ya kujenga daraja la kudumu, lakini tuwe tumerejesha mawasiliano.